Nam ahbaba rasulil karim, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillahi rahmani rahim. Ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala ambaye anapasha kushukuriwa. Mimi kwa majina naitwa Khalid Mabeti Athman Bahame, nikiwa ni mwanaharakati katika masuala ya dini hususan ibada tofauti katika nchi hii ya Burundi, na hapa tuko katika hospitali ya Prince Regent Charles. Ni nafasi ambapo huwa tunafanya ibada zetu kila siku ya Jumapili. Kwa upande wa Jamiatul Khairia kundi la Khairi ABB, Association Burundaise pour la Bienfaisance, mimi ni mwanakamati nikiwa ni kiongozi wa Assemblée Générale, kiongozi wa mkutano mkuu, pia nikiwa sensibilisateur, nikiwa ni mhamasishaji wa kundi hili, alafu na nikiwa tena miongoni mwa kitengo cha dawa, kufikisha dawa, kuamrishana mema na kukataza mabaya katika kundi hili la khairi insha Allah. Harakati hizi ni kwamba tu kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liyabudun, Allah hakuumba majini na binadamu isipokuwa tumwabudu. Sasa baada ya kukaa na baadhi ya ndugu zetu, ilikuwa mwaka wa 1998 tukakaa tu katika kundi, tumekaa tukasema, bana, hivi hatuwezi kuanza harakati za kwenda kutazama wagonjwa hospitali? Ikafikia wale ndugu zangu tulikuwa nao pale wakaunga mkono hilo jambo, wakasema twendeni. Kwanza ni miongoni mwa ibada ambayo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ameifadhilisha sana na ameipenda sana, ili kuja kutia furaha katika vifua vya wagonjwa. Maanake ziaratul marid, hii ni ibada Mtume ambayo ameifanya. Tukaja, ilikuwa hiyo huyo mwaka 1998, tukaja tu kutembea tembea katika hodi za wagonjwa hapa, ikaonekana wiki kesho tuanze kuja na hizi paracetamol. Paracetamol tu bwate kama tatu za paracetamol ndio tukaja nazo hapa hospitali tukawagawia wagonjwa. Maana ni dawa ambazo hazina madhara, ni dawa tu za moto tu. Alafu tukaingia na katika vyoo, kama sikusahau, tukaona baadhi ya mabomba yameharibika, tukaomba ruhusa, tukasema hatuwezi kuleta hizi bomba tukazibandika hapa. Ndio tukaanza kundi hilo, ilikuwa ni mwaka huyo. Alafu wiki za kufuatia tukaenda tunahamasishana, katika mwezi mmoja tukawa kama na watu zaidi ya 100, watu zaidi ya 100. Ndio tukafanya mkutano, tukapanga programu zote za kuanza kundi hili, kundi la kheri. Malengo ya harakati hii, jambo la kwanza ni radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Bi maana ukitafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu atakulipa hapa duniani, atakulipa kaburini, atakulipa akhera. Alafu na jambo la pili ni maendeleo, maendeleo katika dunia, bi maana kujua shida za wagonjwa, kujua shida za wakosefu, ili muendelee kuwahudumia, ndo malengo ya harakati hii. Katika harakati changamoto ni nyingi, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema waman yatawakkal ala Allahu fahuwa hasbu, ukimtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu anatosha. Mimi nakumbuka tumeanza tuko wengi harakati hizi, lakini katika changamoto ya kwanza, kwa sababu unajua kila mtu yuko na fikra zake na busara zake. Kuna watu wanaweza kaona labda pengine hawa tuko nao pengine hatuwawafiki kulingana labda na fikra zao. Katika changamoto ya kwanza inaanza katika makundi yetu haya ambayo ni mashirika, unakutana watu wanataka mtu kujiona yeye ndio awe namba moja awe namba mbili. Hizo changamoto zilitupitiaga, lakini Mwenyezi Mungu huwa anatizama, wakafa billahi wakila. Mtu ukitaka kuleta problemu katika vitu vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu anakuwa wakili katika mambo kama vile hayo. Wale watu wakaenda umoja baada ya mwingine, wanaachia ngazi katika masuala hayo ya kuhusu Hiyo changamoto. Changamoto ya upande wa pili ni kuhusu mapato. Tumeanza kutembea sisi kundi la kheri kupita mabarabara kwa kuomba msaada ya Waislamu. Kwa kweli Waislamu wakawajituma na ilifikia mpaka sisi tunagawa pesa hapa hospitali, lakini tukapata ushauri katika waganga hapa na baadhi ya Waislamu wakasema hicho kitu hakiwagi kumgawia mtu pesa, lakini mngefanya hii system ya kuwa mnawapikia vyakula vya moto au mnawagawia vyakula ambavyo ni vibichi. Kwa kweli ikawa hiyo tunavifanya, na changamoto hapo ilikuwa wale ambao ni ndugu zetu tunawapitia wakawa wengine wanasema hatuwaamini, hawa labda pengine ni maslahi yao, hawa ni hivi na vile, wanaleta mbinu za kutaka kutuibia pesa zetu. Lakini hiyo ni changamoto katika masuala ya ibada au masuala ya dini. Hayo ukiwa mtu wa dini yapokee, kwa sababu ni miongoni mwa changamoto hata mitume wetu wamepata changamoto hizo insha Allah. Kama nilivyosema, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba sina majini tumwabudu, na dhamira ya ibada wanakusudia ni Waislamu, na Waislamu sio wote ambao wanatekeleza ibada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, sio wote. Umeshaona bana. Sasa kama nilivyoongea, wakati sisi tumeanza kuwapitia au kuwaandikia mabarua au kuwasensibilize, maana kuwahamasisha, kuna watu alhamdulillah wameyapokea vizuri sana sana sana. Mwenyezi Mungu awalipe upande wa kina mama, japokuwa kuna baadhi ya watu wengi wanamchukua mwanamke wanamtia chini kabisa katika level ya chini, lakini wallahi mimi najua katika nchi yetu si ya Burundi, mwanamama ana jina likubwa, ana mambo makubwa anayafanya katika Uislamu. Sijui nchi zingine, ile wakina mama katika Uislamu, na hivi nakuongelesha ili kundi la kheri, wakina mama wana power kubwa ya ibada kulikoni mpaka hata sisi wanaume. Changamoto watu wanasema labda hawa ndio vile vile maslahi yao, wengine wanaona wasiwaibii, wengine wanaunga mkono. Ilifikia mpaka hata misikitini, tulikuwa mle ndani misikitini, watu wana siku za kutangaza misikitini, baadhi ya wazee na kamati ile ya misikiti wakawa wametusimamisha mambo kama vile hayo. Sasa hizi changamoto manake Waislamu huwa wanakuwa nazo. Kuna watu wanakuwa wema na kuna watu wengine wanakuwa shetani anakuwa anawaharibu na kuwapoteza. Kwa kweli Waislamu wengi hichi kitu wanakipokea vizuri vizuri zaidi na wanakipenda. Kwa kweli Waislamu tunawaita waje tuendeleze harakati hizi. Na hii Jamiatul Khairia, ndugu mtangazaji, sio nini hii tu, sio hospitali. Tunafanya mengi ambayo ni kuhadisia, pengine nyingine nitayasahau. Alafu ukichunguza fond, maana yake misaada, si misaada hatuna. Tulikuwa na baadhi ya ndugu wetu wanaishi katika nchi ya Uingereza, wanaitwa Foba. Mwenyezi Mungu awajalie, walitusaidia kiasi ya miaka 10. Ilikuwa nakumbuka walikuwa mwanzo walitumana kama dola 100 100, alafu tena baadaye wakawa wanatumana dola 200 200, alafu nyuma tena wakawa wamekata. Hatukujua wamekata kwa sababu gani. Mwenyezi Mungu awajalie, wape kheri, waendeleze shirika lao lile. Alafu akaja shirika limoja pakawa Waislamu wa Europa, Belgique, Holland, wakawa wanatumana euro 50 50 hivyo, na wenyewe mwisho wakawa wamekata. Sasa lakini katika Waislamu ambao wanasaidia, pana baadhi ya mama zetu, dada zetu, wallahi walijikubacha vitu vizito vizito, huwa wanasaidia alhamdulillah, na hii ndogo ndogo 100, 50, 200 elfu ndio ili kundi linaenda hivi. Ili kundi unaona halina budget. Halina budget. Tunaenda kwa kuhamasisha kila wiki, kuhamasisha leo mwaka wa 20 wa 26. Na waita Waislamu waje katika kheri, wao uhuru na wala hamna chochote, kuingia ni bure, kutoka ni ukitaka mwenyewe. Lakini Waislamu tunawaita tushirikiane katika ibada zetu tofauti. Sisi tunafanya ibada za hapa za wagonjwa. Sisi huwa tunasaidia mayatima katika misimu fulani fulani. Sisi huwa tunasaidia wafungwa. Sisi huwa tunagawa madaftari. Sisi huwa tuna fanya harakati za misikiti, maana kuboresha baadhi ya misikiti, mambo kama vile hayo na mengineyo inshallah, yale ambayo Mwenyezi Mungu amejalia tunayafanya. Kwa hiyo tunawaita Waislamu wote wakiwa wanaona matangazo yetu wawe wanatuwasilia ili tushirikiane katika ibada kama vile hizi.